Sports Chemba, chemba ya kiburudani, na tunaangalia mchezo ambao unatarajiwa kucheza kesho. Tupo na mchambuzi wetu bana. Kwanza mambo vipi?
Fresh fresh.
Unaiona big screen hapo?
Naiona.
Tuna Al Ahly na tuna Simba Sports Club. Kwanza kabla ya kuingia kwenye kutupa madini kidogo, tufahamu tupo na nani? Karibu.
Uko na Rucha Biz.
Rucha Biz ni nickname hiyo.
Yeah, Rucha Biz.
Bana, tupe mtazamo wako. Tuna Al Ahly kesho na Simba.
Ah, sio hata nianzie wapi.
Tuanzie kwenye Al Ahly hapo.
Game ya kesho haihitaji maelezo mengi. Sababu ni game moja tough na game inahitaji matokeo. Ukiangalia Al Ahly ni wenyeji wa mashindano, pia ni wenyeji wa kuingia nusu finali. Kwa hiyo Simba anajitafuta kwa sababu muda mwingi anaishia robo finali.
Anaishia robo finali.
Anaishia robo finali na game ya kesho ni robo finali. Kwa hiyo Simba anatakiwa pambane aweze kuingia nusu finali.
Kocha msingi ni Simba kupambana kuhakikisha kwamba Tukumbuke pia Yanga Jumapili nao wanakiwasha.
yeah. Ah, huyo ni mpinzani tutamuelezea baadaye. Tuanze kwanza na anayeanza game ya kesho.
Anayeanza game ya kesho. Tunatabiri ngapi?
Game ya kesho ni draw, itakuwa draw.
Draw.
Kwa mtazamo wa haraka haraka.
Draw 1-1.
itakuwa ni draw ya 1-1. Yeah.
Kwa mtazamo wa haraka. Kwa nini umeona hivyo?
Kwa sababu wenzetu hawa wanakuja kwa mfumo wa kudefense kwanza. Hao wanakuja kudefense sababu ukiangalia wako ugenini. Simba wao wako nyumbani. Watahitaji kushambulia, pia watahitaji kudefense ili kulinda matokeo na nyumbani waende wakafunguke vizuri na waweze kupata matokeo.
Na huoni kama Simba wakiwa nyumbani itakuwa ni fursa kwao kufanya vizuri zaidi mpaka tuseme kwamba watakuwa na draw?
Ni sahihi. Simba wako nyumbani, watahitaji kucheza mpira mwingi ili wapate ushindi. Ila kwa haraka haraka ukiangalia wenzetu hawa ni kama nilivyotangulia kusema ni wenyeji wa mashindano. Japokuwa na Simba watasema ni wenyeji wa mashindano, ila sio rahisi sana kama Al Ahly.
Kama Al Ahly.
Yeah. Sababu Al Ahly wao watakuja muda mwingi sana wanahitaji wachezee mpira. Na Simba ukisema wafuate mchezo wao jamaa wa kuchezea mpira na kupoza mchezo, itakuta na wagharimu. Kwa hiyo inatakiwa wao kama ili wapate mashindano, basi inatakiwa wafunguke waweze kushambulia muda wote bila kupoa.
Okay. Big screen imefunguka. Tuna Yanga Jumapili ambao tunatarajia hii ni siku ambayo itakuwa na vibe bila shaka, lakini tuna Mamelodi. Katika hili mtazamo upoje kuhakikisha kwamba watazamaji pia wanaotutazama wakae na kitu kutoka kwa mchambuzi? Tuanze na Yanga kwanza.
Yanga na kikosi kizuri, lakini huwezi kucompare na kikosi cha Mamelodi Sundowns K wa Sandawana. Sema nachokiangalia kwa haraka haraka, Yanga watahitaji kushinda pia kwa sababu wako nyumbani. Game zote wanaanzia nyumbani. So kwa sababu Yanga wanahitaji kushinda na wenyewe pia haitakiwi kudefense. Japo Yanga wana mpira wa chini na mpira wa spidi pia. Compare na jamaa pia wana mpira wa chini na mpira wa spidi pia. Kwa hiyo unategemea mechi ya Jumapili itakuwa ni mechi nzuri zaidi.
Hatutegemei tano. Tunategemea mpambano mkiki mkiki wa mchezo.
Tano haziwezi kafika. Hii game magoli yakizidi sana magoli 3. Yeah.
Kwa Mamelodi wenyewe kwa jinsi ambavyo wamekuwa wakicheza toka hapo nyuma mpaka sasa hivi, wao tunaweza tukawatafsirije kwa mchezo unaokuja hapo kesho kutwa Jumapili ya kibabe ambapo tunasema mbingu zitafunguka?
Kwa tafsiri haraka haraka, hawa ni watu wa mpira. Sawa. Nasema ni watu wa mpira kwa sababu gani? Kwanza uwekezaji wao ni mkubwa kwa mpira na Yanga. Uwekezaji wa Mamelodi ni mkubwa, huwezi kulinganisha na uwekezaji wa nini? Wa Yanga. Kwa hiyo sisi tunaweza tukasema kwamba Yanga inatakiwa Jumapili akija aje tu amejiandaa kwa lolote. Asije na matokeo mkononi.
Kwa hiyo kwa Ijumaa, kwa siku ya kesho, Simba ajipange kutoka draw ya 1-1, ila Yanga kwa Jumapili yeye tunasema kwamba aje amejipanga.
Aje amejipanga. Kwa sababu gani nimesema hivyo? Saizi mpira wa Waarabu tushauzoea.
Na Yanga na Al Ahly washakutana sana uwanja wa nyumbani. Lakini kama sijakosea Mamelodi Sundowns na Yanga ndo mara ya kwanza kukutana. Afu wote ni wa Afrika, ni timu za Kiafrika. Kwa fitina za mchezo wote wanazifahamu. Sawa, kama ni ugumu wote ni wagumu.
Okay.
Kama ni miamba yote ni miamba. Tofauti na kuja kwenye uwekezaji. Sawa. Yeah.
Eh bana, asante sana, tumalizie kwa kujitambulisha, alafu tuseme na watazamaji, mashabiki kuhusiana na mchezo wa hapo kesho, lakini pia mchezo wa Jumapili ambao watu vichwa vinawaka moto mpaka sasa hivi.
Ya, utambulisho kama nilivyosema mwanzo, mimi nasema Naitwa Rucha Biz, unaweza kumpata Red Cross.
Sign out, yeah.
Mchezaji wa Red Cross pia na mchezaji wa Faru kwa Makere.
Okay.
Yeah.